Fiddie akioga kwa the place, lazima to mosh up the place. Mi ni rapper by profession but guitarist by passion. Kama hii ni 86 yako, ya 500 itakuwaje? Ya 300 itakuwaje?
True.
Inshallah.
Itakuwa crazy.
Nakumbuka hizo enzi tukianza vile tulikuwa tuna pull ma all nighters, bro.
First thing in the morning nikiamka lazima ni practice guitar. Uko na so many things, like unajua vitu mingi sana, mi najua kuwork hadi unashinda ufanye gani, ufanye gani.
Yeah.
The mind of a creative.
The music which makes you happy the most ni the ones that you listen to while you are in your childhood.
Tukiappreciate tu, yani life ni all about evolving na kuachia the younger generation. I feel like tunaweza enda mbali, man.
Enda mbali. Places zote mi huenda, mi wacha banga. Kuwa msanii, it's not a sprint, it's a marathon. Kuna watu wananiambiaga ngoma zangu zinakaa soul, afro soul, but mi nasemaga tu ni rap with a fusion of guitar. Juu hiyo story hii mwezi ikiisha, mtege track yangu track zangu ngapi?
Mbili.
Mbili.
Vile inafaa.
Kwa street sini bad, sini fishy for sure. Big up to a star, mini F F F F.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 86.
Nayo nayo
Wewe!
Wewe.
kaende
Wewe, vile inafaa, vile inafaa, man.
vile inahitajika
Hey. Bro, leo tuko na msanii.
mwenyewe
Fiddie KE is in the house.
Wewe.
Ni aje bro?
apewe zake zake.
Niko fiti.
Uko fiti?
Niko fiti sana.
Nimeona umechangamka mbaya sana.
Kama kawaida.
Yeah.
Unajua Fiddie akioga kwa the place. Lazima to mosh up the place.
Hey bro, umse ako na crowd ingine wazimu.
Eh.
Mi nakwambia kitu niliona singles, ni singles and brunch bro.
Singles and couples. Crazy.
Umse ako na mbogi. Wachana na ile akina Toxic na sijui Brooklyn Boys.
Crazy.
Huyu sasa ndo ako na mbogi, man.
Crazy. Crazy.
Bro, wale wase wote walikuwa mafans wako azinulikam na hao ama tu wali show up tu for that nini?
Wale ni watu wa hood. Unaona hiyo day, wale ni watu nilikuwa naambia, yo guys, na niko na performance. Fiddie is gonna perform at Baraza Media Lab. So what we should do, tutoke, mimi nataka watu.
Yeah, pull up in large numbers, man.
Pull up in large numbers.
Yeah.
Na tuliplan fit. Uzuri unajua you should plan everything.
Yeah, true.
So niliplan now about 2 weeks. 2 weeks niliambia Mamorio pale, guys, niko na show na lazima, na nikamwambia ni dress code. Mkikuja pale, mkuje kama mmechachisha.
Yeah, mmeng'ara, man.
Alafu kuspice it up, Morio moja akasema, mi siwezi kuja peke yangu leo, siko Workfest, acha nikuje na magaldem.
Yeah.
Na nikamwambia nyi mkifika pale vibe ikuwe top.
Yeah.
So ilikuwa nice juu.
Hey bro, hiyo kitu ilikuwa kali.
Mi mbogi yangu, mi naweza angusha hao akina Toxic vibe. Nikiamua tu nikuje hivi.
We?
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Weka dimanga.
Weka mawe.
Ni sawa.
Yeah. Hey man, enyewe nilienjoy hiyo performance. Ilikuwa performance ingine hata mimi, by the way, to be honest, before that mimi sikuwa nakujua.
For real.
Yeah, for real sikuwa najua. But vile uliingia tu kwa stage, nika uliingia tu na aura fulani ingine wazimu. Alafu crowd yako pia si ile ati ya hasa walichachisha mbaya.
Mbaya.
Nakwambia nilikuwa na a hard time kurecord bana. Hadi inabidi sasa nitoke hapo niende mbele. Juu sasa wako tu mbogi.
Ndio.
Ilikuwa mbogi, but
Like inafaa tu ukuwe na like wanasema huwezi make it ukiwa solo.
Yeah, true.
You should need a group. Juu unaona hata uko na group, like behind everything that you do, uko na group, uko na yule mse atakupanga, uko na yule mse niseme kani kuandikia ma scripts, uko na yule mtu wa ma lights.
Yeah.
So like if you want to go fast, go alone. See, they say hivyo. Lakini if you want to go far, go with a crowd or a group. Sa mimi nakuaga na group. Mi hata nikiwa niko na show hata wapi kesho, lazima nitatafuta tu watu wangu wenye nikienda nao pale itaongeza, ita spice up kidogo.
Yeah. Yeah.
Juu ukienda pale ukiwa one man, inanikumbusha kuna time nimekuwa jiji, nilikuwa nimeenda KNT, Kenya National Theatre, by the way.
Yeah.
They have a program called Band Wednesdays. So I was lucky to attend one of the Band Wednesdays. Na mi nilikuwa mi peke yangu, nilienda solo. Nikapata mavijana. Sasa walikuwa wamekuja na mavijana wa ghetto.
Yeah, true.
So trust me, tulienda rap battle nao. Mi nilienjoy, but walishinda juu walikuwa na crowd.
Walikuwa na crowd, yeah.
Hey, huyo jamaa alikuja na wase kama wasaba. Na ukiona venye wamevaa hata unasikia tu kutoroka.
Unasema tu hii ni ngori, yeah.
Unaangalia tu mfuko.
Si mi naweza enda. Yes. So ni hivyo, nikienda mahali at least nikuwe na, hey, a crowd 4 5 6 people wenye wanaweza kusaidia hata kupiga mashots za kamera na simu yako and blah blah blah. Yes.
Hey, but the performance was out of this world, man.
Crazy.
Yeah, man.
Crazy, man.
Ilibidi tukutafute after your performance. Pia the audience wajue Fiddie ni nani, man. Wa appreciate journey ya Fiddie.
Hey.
The video iko YouTube, si ndio?
Video hata niko na hizo clips, niko nazo. So ukitaka kuona, man, lazima hiyo naye bro, lazima tu mupreview.
Lazima.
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 Nafaa zifike YouTube for the viewers as well.
Si ndio?
Utakaribia tu mic. Najua leo uko hiyo position na upendagi. But itabidi tu ukaribia, usijali, very soon. Very soon we'll get you a comfortable seat. So yeah, man, karibu to the corner. You know the Ideal Corner Podcast, man.
Asante.
Tunang'ang'ana ng'ang'ana tu hapa na pale.
Iko sawa, iko sawa. By the way, you are really doing a good thing out here. You are really pushing people out here. The fact that tumeanza podcast and you said like tuko episode 86 and I was like, wow, yani kuna 85 zingine zimefanywa.
85,
Hey, na niko sure from the first episode mpaka 85, like umegrow a lot nini, so you are putting in a lot and kama hii ni 86 yako, ya 500 itakuwaje, ya 300 itakuwaje?
Ziko hapo nyuma.
Bro.
Inshallah.
Itakuwa crazy. So I like the effort yenye unaput hadi kukuja Singles and Couples. That's an effort, and trust me, you the next podcast yenye utakuwa unafanya, mi niko sure itakuwa crazy hata juu nasikia Otos Jalambo alikuwa hapa. Like,
Yeah, hapo tu mali ulikaa na nyatiti yake ilikuwa hapo, maligita iko wala.
Hey, so you see, like bado Otos akikuja hapa na ana gain kwako, like you are really helping people reach out hapo. So it's a plus for you and but it's a plus for us. So you just keep on grinding and grinding and grinding and putting us on the spotlight. Yes, feel much appreciated.
Thank you, man. Ndo mse wa kwanza ametupatia flowers, majamaa.
Bana.
We appreciate.
Thank Nasema inafaa tufanye hivi.
Mnafaa mnafanya hivi.
Unafaa mna Inaitwa kusnap.
Okay.
Kuna keypad hapo kando.
Oh yeah. Nilisahau aje. But then nafaa kuweka hiyo effect ya kusnap, yeah. Yeah, man. So karibu to the corner. This is the Ideal Corner Podcast. So tukianza tunaanza tunaulizanga ma crew na ase wiki yenyu imekuwa aje. So tutaanza na Shad, man. Wiki yako imekuwa aje?
Imekuwa tu fiti. Hustling hapa na pale.
Vile inafaa, man.
Same as any other week.
How are you enjoying your sleep of late, man?
Yeah, I'm enjoying it, but I'm missing more of it.
What do you mean you're missing more of it?
It's not enough.
Bro, wewe ni mtu unalala hadi mchana. Unamaanisha aje it's not enough?
Kuna two times we party enough. Maybe you are busy doing something in the night, ama you wake up early and then you feel like I need to go.
What is this you're doing in the night, young man?
So many things, but I'm an editor.
Oh, uko na lapi hapo. True, yeah, inaweza kuwa. Wow, crazy.
Crazy.
Bado kuedit ni crazy. Hiyo wow, unaweza kaa.
Unaweza kaa Kwanza kaa ni kitu unaenjoy, so ina make sense.
Sana.
Nakumbuka hizo enzi tukianza vile tulikuwa tuna pull ma all nighters, bro. Hey, those days were crazy tukianza.
Walai.
The crazy days.
Hey, tulikuwa ndo maana na appreciate us nimemove na hao since the fifth episode. Yeah, man. Wamestick bana. Wamestick, man.
80 episodes later.
80 episodes later, msee.
So, Manze, jo.
Crazy.
Ah, so wamestick na ukiona Ideal inasonga ni juu ya se the three of us two, man, vile tuko hivi.
The effort.
We try, man.
Yeah. And it's a big plus. Next time kwanza hiyo Singles and Couples nataka si mtakuwa nyi wote.
Yeah, definitely. Next time watakuwa. This time I think huyu alikuwa na engagement ingine, alikuwa na shoot for Art and
At Cafe.
At Cafe.
Oh no.
Mlimani.
Oh, damn,
Did you want to say Art and Craft?
Kidogo nigeuke mtu wa Vihiga buda niseme Art and Craft. Alikuwa na shootia Art Cafe and then umse pia, since it's Valentine, anaworkingi kwa studio ingine, alikuwa held up in the studio, so ndo maana hakutokea. But mi nilisema, man, lazima ningetokea for Duke. Duke alikuwa hapa, tulienda album listening party yake, so kasema, man, that's my boy, man, lazima ni show up. So it was nice, man.
Manze.
Kwanza Duke, big up to that guy. Enda ameni link up to most artists wengi wenye wamekuja. Utos ilikuwa yeye. And then kuna Sharia Freak, definitely nda reach out to yeye, lazima yeye pia come to the corner.
Oh, nice. Oh, nice.
And then there was you. We na performance yako tu niliona nikasema, umse, this is an interesting person, lazima akam.
Lazima come.
So yeah, na ndio hiyo umefika. Yeah, Timo, Wiki imekuwaje, bro?
Ah, very rough. Hata nimelala kweli.
Rough tena.
Ai.
A very rough week, manze. Yeah, editing tu. Nilikuwa na picha zingine zilikuwa zimepile huko. I was clearing the backlog. Hiyo tu. I guess hiyo ndio kitu imefanya wiki yangu imekuwa rough. Otherwise everything else iko tu sawa.
Imekuwa interesting, yeah.
Yeah.
So nice.
Actually, mi nasemaga hiyo time mi nikifeel tu kulala hiyo time, I just go and sleep.
Man, so nakumbuka hadi jana nikikufukuza nakwambia, "Bro man, toka, ni saa 2, nataka kulala.
This guy was switching off.
Nimechoka bana."
Wow.
Alafu Safaricom akanifanyia, ama ni juu ya ile episode vile ilitokea.
Gani?
Hiyo episode ya Safaricom umeisahau?
Hey, inaweza kuwa hiyo. So walifanya intentional.
Aki, I swear nashuka wase walifanya intentional.
But by the events za leo zilikuwa zinanikalia ni kama tu ziko orchestrated, man.
Bro man, hizo vitu zilikuwa orchestrated.
Kwanza stima bana.
Umepata tu msee ameweka off.
Bana. Ile plug si kitu ati ita trip yenyewe, ile kitu ni ngumu.
Juu to me, ingekuwa mse wa Kenya Power angefanya more than off.
Damn.
Ange
Yeah, hizi
Ange
disconnect,
switch tu,
disconnect.
afanye nini.
yeah.
But mi nashuka wase wanafanya nini repairs kwa hii nyumba yenye iko next.
Oh, inaweza kuwa hao ndio wamemess nayo.
Yeah, mi nawashuku, sijui tu mbona, but na suspect. But either way, at least vitu zote zimekuwa fixed. Godfrey, wewe kama unajua unafanyia watu wa fiber, ulikuja ukatunyongea fiber yetu, alafu nakupigia na ukuju unanipatia excuses mingi, bro. Wewe wacha tu.
Lambwe na shetani huyo.
We'll catch up with you.
We will catch up with you, bro. Huyo msee ametufanya mambo. But anyway, still episode ili upload.
Man.
Yeah.
Yeah, so hatuko mbaya, man.
Kabisa.
Sisi tutaendelea kuendelea.
Nice.
Despite all those obstacles, bado tutasonga. Yeah, man. Fiddie, wiki yako imekuwaje, man?
Yes, sir. Wiki yangu inakuwaga crazy. Crazy.
Yeah.
Like inakuwaga tu naputigi tu a lot. Unajua mi niko na gita yangu. So mara mingi first thing in the morning nikiamka lazima ni practice guitar. Juu I'm just, mi nasemaga man artist on a journey.
Yeah.
No, mostly squagi YouTube, so I'm always on Instagram. Sa Instagram ndio lazima ni post mara mingi. So first thing nikiamka na practice guitar. Alafu mnaonaga na like I've put a lot of content out there.
Yeah.
IG nadhani ziko 170 ama 180 up to now. First thing nikiendaga asubuhi naendaga kushoot. Ni shoot, natafutaga place dope. I have a lot of good friends. Kaya Tan, Kaya Tekol, big up Kaya Tekol, big up Top Boy Kara, big up Mike Twist. Those are my guys. Big up Traki. Nikipatana nao tunatafutaga shoot, juu nakuwaga na guitar ama we go and make music juu nakuwaga na producer mwingine pale mtaa anaitwa Kaya Tan Boss. So asubuhi ni shoot, alafu pia najieditiaga. Umejua nyinyi mapro. So mi natumiaga tu InShot ama CapCut ama Instagram edits.
Bro, hiyo CapCut ndo tunatumia. Mimi siwezi kudanganya.
Yes.
CapCut kuna venye na make to work easier.
Inamwekwa kizia.
Yeah.
Oh, na alafu bado na like ni vitu zangu ziko so connected, bado natengenezaga beats. So walai day yangu inakuwaga crazy.
Yeah.
Ile time ikifikaga usiku like wow.
Unatumia platform gani kutengeneza beats?
Natumiaga AI.
Yeah, pia siku hizi ni platform, bro.
Wow.
Si ndio?
Usikini rafiki yangu aliniambia hadi last week, ni Sunday alinipigia akaniambia, "Manze Fiddie, you should check this out. Manze kuna ya ingine inatoa beats noma noma, ninakupea total ownership of the song."
Hey, damn, that's crazy.
Akanitumia link na IG. So bado natengenezaga beats. Sa mika niko online, mi ni msee naeza kuwa online, unaweza ona yenyewe niko online lakini hata si reply, ni juu si ati sioni, niko busy. Unaona, unaweza niko online hapo IG lakini kijana anaunda beats pale. Ama mi naingiaga tu na post na natoka. So like wiki inakuwaga crazy. So hectic. Sunday is my resting day, by the way. Sunday ndo mi urest.
Yeah.
Kuanzia Monday to Friday. Sunday ndo mi urest, ndo nasemaga wa acha leo ni chill kidogo, but Monday to wow.
Saturday una put in the work.
Crazy.
But it's a build up to your success. Mi hiyo ndo kitu naweza sema. Unajua ukianza kitu si ati ni rahisi vile wasee hufikiria. Lazima ukuwe na hiyo story ndo one day ukifika huko juu utawaambia, "Bana bro, mi sikuwa nalala, sleepless nights, sikuwa nakula."
Tutawaambia. Sikuwa nakula.
But sahii kuna venye inajipa tu, man. So Fiddie, tunataka kuunderstand Fiddie ni nani. Fiddie, apart from being a musician, a rapper, a love of the guitar. Kwanza hii gitaa yako umeipatia jina ama?
Wow. Anaitwa Kim.
Anaitwa Kim.
Nice.
Kim ananikumbushaga mbali, ananikumbushaga mtu mwingine so important kwa maisha yangu. So niliona tu nimwite tu after huyo msee. Juu all in all huyo msee anakuwaga mbali sana na mimi like, so nikionanga hii gitaa, mi humcheki tu.
What's the story behind Kim?
Kim. Wa. Kim ni mdemo wangu wa kitambo. Na tuliachana na kuna memories zingine ziubaki.
Ulicheat ama?
Hapana.
Ama uligongewa.
Ama uligongewa, eh. Juu kuna hiyo ngoma yako nimesikia Washerati, bro. Hapo kuna venye, eh?
Okay, labda niseme tulikuwa washerati sana. So ikilifika point atunge nini. Ulikuwa unauliza who is Fiddie? Apart from music. Na niko shule bado.
Uko shule? Ah, nice.
Nafanya Kifaransa. French, I speak French.
Ah, nice.
Oh, and it's so good juu pia
Bro, hiyo it will be nice. Imagine msee akirap in French, msee.
Hizo ndi vitu saa mi hufikiria bado.
Ah, yeah, nice.
I also do a lot of things. Mi ni actor pia. I'm crazy guy. Mi ni actor. Sezi, umejua mtu asemagie ni mnoma, but mi like inafikaga point yenye uko na so many things, like unajua vitu mingi sana. Mi najua kuact hadi unashindwa ufanye gani, ufanye gani.
The mind of a creative.
The mind of a creator. Juu kuna time naendaga commercial na acting. By the way, kuna time napataga do na kuact. Mwezi moja hata nimetengeneza tu do ingine fiti, unaweza lipa nayo rent na vitu zote na kuact. Kuna time bado unaona, ah, hii bado haibambi, acha nifanye music kidogo. Na bado uko na shule hapo. Unafaa. So life ya Fiddie, like niko na so many things which are connected. And Fiddie is a family guy. I like to hang with my family. Si unajua tu lazima upe family time. Friends pia. And mi pia sipendagi kukaa solo, ndio maana unaonaga nikikuja na mbogi, hata ukionaga niko na mbogi. That's Fiddie. That's Fiddie for you. Just an artist on a journey.
Artist on a journey, vile umeisema, yeah. So Fiddie, unaweza tuambia how was your childhood like ukigrow up, man? Childhood yako ilikuwa aje?
Wow, yangu ilikuwa crazy. Umejua sisi wale watu waliomoka sana, unaona?
Yeah.
Lakini at least yule mtu alikulea alikuwa anafanya ka something. Sisi wale watu mlikuwa na DStv, unaona? Sisi tulikuwa na Star Times. Na hapo Star Times ilikuwa crazy, juu tulikuwa tunaona Kung Fu Panda, unaona Ninja Turtles, so hawa. Umejua watoto wa siku hizi.
Bro, mi ka kuna kitu nilikuwa na enjoy sana na nimeenjoy sana in my childhood ilikuwa Cartoon Network.
TV, si ndio?
Yeah. Kids Next Door, Mr Bean, sijui pali, Johnny Bravo, Samurai
Samurai
Samurai.
Jack.
Kitambo tulikuwa tunaona.
Kitambo. Ah, man, ilikuwa crazy.
Nilikuwa ngori. Unajua siku hizi hakuna, man. Siku hizi ni mneti. Hata kama ni TV, hata ukienda pale Unaenda YouTube.
YouTube. TikTok.
Exactly. Hata unaboeka na hizo ma episodes. Si ilikuwa ngori. Alafu pia hiyo time nilifanya nika fall in love na music. Wanasemaga the music which makes you happy the most ni the ones that you listen to while you are in your childhood. So mi si nakwambia si hatuko watu wa DStv. Si tulikuwa watu wa Star Times. Sa kulikuwa na Sound City, MTV Base. Man, hiyo ndo time sasa nilianza sasa niseme kupenda music.
Nyi pia mlipata Channel O? Ah, ni Gen Zs, man.
Mi nimeiwatch.
Kulikuwa na Channel O pia ilikuwa crazy, man.
Ilikuwa
Bana, alafu by the way, mbona ilifungwa?
Sielewi. I think hizi channel zenye zilikuwa tu na music, kuna venye inafikanga point zina lose. Sijui ni hakuna profits ama ni nini. Look at kitu ka Kiss TV.
Yeah.
Kiss TV pia walikuwa wamekanga tu it's music through and through.
Siku hizi Walai, Kiss TV imefungwa.
Imefungwa. Kiss TV haiko, man.
Sawa, na hizo ndo vitu tutasikiziwa na miss. Au nataka kwenda Spotify. Manze, na Kiss TV pale ilikuwa crazy.
Ilikuwa moto, man.
Alafu bado tulikuwa tunacheza Pit Pit Bano.
Ah, Bano.
Bano, unaona kila mtu amecheza Bano, manze.
Childhood, Brikicho.
Brikicho.
Dai.
Dai.
Brikicho design msee anafaa kuwatafuta, kumbe aliitwa enda washe sijui nini. Aoge, alienda kaenda.
Nyi mmeshindwa, tumejificha sana bana, mse ako wapi?
Nyinyi ndio mnaanza kumtafuta.
Wow.
Ah, crazy, man. Them days, man.
Childhood ilikuwa ngori.
Unarudi home ukiwa mchafu, unauliza tulitoka wapi?
Ama nani leo analala na dai?
Nani?
Eh, bro, man. Ah, mi na miss hizo days, but yeah.
Eh, man, wow. So hata juzi ndio juzi tulikuwa na conversation kai na marafiki zangu. Sasa tukiambia sasa si venye childhood yetu ilikuwa. Sasa sisi tukiwa wazee, hawa watoto wetu watakuwa nakaa aje? Si tulikuwa
Bro, ni ngori, man. Ni ngori juu kuna, I feel like hawa watu wa siku hizi wako na hiyo haraka ya kugrow. Hawataki kuenjoy childhood. Kuna vida fulani niliona, hata mi nilishtuka, bro. Watoi wadogo wengine hadi wamevaa uniform. Bro, ni kaa wako tu base bana, wanachapa tu kishashi au nashindwa. Bro, wase wako primo, msee.
Na wezi wa show. Na wezi wa show.
Ni media, ni media, social media.
Walai.
Eh, man.
Usikii kazi tulishindwa kuingia State House, wale wataingia.
By the way, hao ni mbaya, hao hao na wasikii na utawaambia, man.
Hao wataingia. Jo wasikii, na wezi waambia.
And they know everything.
Unapata Mtoto mdogo anakudansia donjo mabera hadi unashindwa.
Na anajua lyrics zote.
Mi ningefanya hii si babangu angeniua.
Ungechapwa vibaya sana.
Angeniua.
Ungitwa mkora.
Umekuwa mkora.
Watoi wa sahii, sijui, man.
Ni crazy.
But tuna appreciate, man, ni part of growth.
Tulikuwa tunasema hata venye sahii world iko, nasema hata Kenya huko time sasa ni wazae. Utapata hata watu watakuwa natumia simu, by the way. Utapata tu venye si siku hizi unaona venye kitambo tulikuwa tuna watchigi TV, siku hizi watu wa watch. Venye siku hizi pia tunatumia simu. Utapata in the future watu
Hiyo nini inatoka kwa simu.
Wase wataingia kwa kitu
Or something new.
kuna kitu ingine mpya itakuja. So hivyo ndio bado naonaga art itakuwa hivyo. Venye si tunasikia kuna tu kitu ingine mpya itakuja. Yes.
Yeah, so ukiwa hiyo during your childhood ulikuwa na enjoy mangoma kaa gani?
Sir. Afro. Afro. Sinakwambia mi nilikuwa naona Sound City. Sound City MTV Base. My friend, ay. Wizkid.
Hey, bro, hiyo time Wizkid Sand alikuwa na come. Hey, my goodness, man.
Wow.
Ah, I miss those days, man.
Ngori. Alafu ulikuwa unaona mavideo. Hii video inakaa tu kaa hii room, unaona? Hadi nimeingia kwa hii room nikasema wow.
Kidogo ufikirie kutoa video hapa ndani.
Crazy. Kidogo nifikirie kutoa shati.
Ah, ngori, man, yeah.
Crazy, crazy.
So Wizkid, I think your time pia ndo Burna pia alikuwa anatokea.
Burna Boy. Huyo Yemi Alade, Phyno, Davido.
YSA.
Huyo wa SA. Alafu kuna mwenye pia alikufaga, alikuwa anaitwa nani?
Nani huyo?
Aliimba "I'm catching flies on niggas catching motions."
Umse alikuwa South Africa, no?
YSA. Alikuwa South Africa.
Aliuliwa, alikuwa murdered.
Ama Riky Rick.
Si Riky Rick, kuna umse.
Riky Rick suicide.
AKA.
AKA, exactly, umeipata.
AKA, yes, yeah, kuna AKA.
Wow,
Kuna AKA and then kuna umse pia. Mbona namsahau?
Kuna huyu mwenye alikufaga wa mapiano anaitwa nani?
Costa Titch.
Costa Titch, yeah.
Costa Titch pia, manzee. Wow. Lakini Costa Titch ni wa juzi.
Ni wa juzi. There's KC, KC pia alikuwa uzo maenzi.
Wow.
Bro, enyewe Shadi mimi si ni wazee, man. Sasa unasikia watu wanaongelea. Mi kwa akili yangu ningeuliza swali kai ningekuwa Tupac, Biggie, sijui nani, man.
Tupac.
Hey, it's crazy, yeah.
Wow. Kwanza nimeona leo Biggie Smalls ilikuwa angekuwa na turn 54, I guess, leo. Kasi 54 ni 56. Angekuwa na turn 56 leo.
But it's so sad, man. Juu se vile walikufa, man.
Na walikuwa mabeshte bana.
Tupac, Biggie. Si hii documentary ya Diddy, kumbe Diddy ndo alileta hii shida, hii rift yote.
Diddy alileta hii shida yote. Juu ya huyo jamaa. That guy is very evil, by the way.
Huyo msee hata asiwahi toka jela.
Anatoka. Unataka kusikia atatoka na parole. Mtu alifungwa 4 years. 4. Hapa mbeleni Diddy anataka kutoka, ngoja uone.
Na usikia anaweza toka. Na tung'arie vibaya sana.
Anaenda, si hata anaweza. He's gonna get out.
Inaweza kuwa mbaya, man. Huyo msee bana, bro, Tupac, man. Hasa ndo mangoma hata but anyway hatungejua. Huyo msee labda angekuwa alive sahii angekuwa irrelevant. So you never know, man. Maybe kifo yake ndo ilileta relevance yake.
Plus walikuwa on a downward spiral by the Tupac, for instance, ukiangalia nini, journey yake in music na venye alikuwa anaimba na the things alikuwa na talk about. Alikuwa na kamse either anaweza quit music ama apotee ama to commit suicide or anything. It's like jamaa alifika point, there's nothing else to this life, man.
But as a creative, hiyo ni kitu yenye lazima appreciate, man. You can't do music for the rest of your life.
Hata kama msanii huwezi niambia, hata kama wewe Fiddie, huwezi niambia uta rap for the rest of your life. I feel like that is why kwa akili yako uko na hizi vitu mingi.
Mingi.
So it's all about life, pia ni journey. Kuna hii period yenye utarap, uache, uingie acting, uache. You'll find other things. Lazima uevolve pia bana. Ukibaki hapo music, inaweza kuwa ngori.
Ngori.
Inaweza kuwa ngori vibaya sana. Jue niambie, tukigrow tulikuwa tunasikia akina nani? Tuseme mwenye ako alive sahii, akina P Unit for example, sahii hawako.
Timmy Tdat aliendaga wapi?
Timmy Tdat yuko though, anajaribu, but still unacheki. Lazima uwa na hiyo ndo kitu lazima ujue bro, hautai hit forever.
Forever. For real. Na si ati sahii mtu ka P Unit ati haezi imba.
Hautawahi.
Yes, anaweza imba, but akona kitu ingine. Unaona? Like akona kitu ingine yenye anafanya yenye inamletea kakitu at the end of the day.
Hiyo income, yeah.
Juu hawezi stay relevant forever.
Bro, hawezi. Hawa watoi pia wanakam na ubaya. Unacheki. Hawa wamekam sahii vile ametushow sahii anatumia AI kugenerate beats. Si sahii hata ukikalisha msee ka nani unafikiria anajua, atajua kutumia AI.
Nani?
Hawa wa kina P Unit walikuwa wanaitwa akina Nonini. Nonini naye anapenda kupeleka watu nini court. So sikuwa nataka kumtaja.
Oh, anatupatupa watu kotini.
Bro, hizo mastori za defamation sijui nini nini.
Wow, crazy.
So ni ngori, but tukiappreciate tu, yani life ni all about evolving na kuachia the younger generation. I feel like tunaweza enda mbali, man.
Enda mbali.
So ni ngori, yeah, interest ya music sa ikaanzia wapi?
Interest ya music ilianzia back in high school.
By the way, ukisikia joto feel free kutoa jako, man.
Manze, joto
Usichomeke hapa. Usichomeke hapa bana.
Ningesema.
Nakumbuka nani akiwa hapa.
Alikuwa nani? Yule mwenye alikuwa anatumia serviettes.
Namsahau msanii beshte yako. Huyu beshte yako anaitwa nani?
Nani? Tai ama?
Zi, msanii hura hapa pia. Ah, man.
Siwezi recall.
Pablo alisweat bullets vibaya sana.
Pablo.
Crazy.
Serviettes tu ndio zinatumika.
Alikuwa bana, ni ngori, ni ngori. But hii place ni hot, man. Itabidi tutafute AC. Yeah, so
But journey yangu ya music ilianza, niseme back niseme back in high school.
Pull to mic kiasi. Bas.
Kono nilianza music.
Umesomea wapi?
Kakamega.
Ah, Kakamega, hapa tu hivi, man.
Kakamega school. Na mimi like places zote mi huenda, mi wacha banga. Mi nilikuwa na doba, mi nikisimama tu hapa penye nikiimba, kila mtu atasimama.
Hiyo hapo naye naweza sema ni ukweli.
So hiyo
But hiyo time sikuwa nimeenda, sikuwa nimejaribu kuwa commercial, na unajua ilikuwa tu ya kubambika.
I've witnessed, yeah.
Sa nilianza kushow interest fiti campus. Hapo ndo nikajua nikaanza kurecord my first songs. Nikaanza kufanya mashows. Alafu live music pia nikaipendea hapo. Unajua mi nilikuwa napenda, mi napendaga live music. Hata si once nimekuja tao.
Yeah.
Nimekuja tao mara kadhaa. Kuna Choma na Art Fest nimekuja nikapiga live.
Ulimwona Choma na Art, bro?
Yeah, alikuwa.
Ah, nice, man.
Nicheki.
Yeah, nilikucheck, nilikuwa huko.
Choma na Art pia nikapiga. Hiyo ndo ilifanya nika fall in love na music. Na hata siku hizi kuna watu tu wengi wanafanyaga na fall in love na music. Mtu ka Brian Sigu namsikiaga.
Ngori.
Mtu kama nikimsikia natamani sana kufanya live nikuwe kama yeye. So hivyo ndo journey yangu ya music imekuwa. But umejua wanasemaga kuwa msanii it's not a sprint, it's a marathon. So it's just step by step, step, mdogo mdogo tu.
True. Mdogo mdogo, eh.
And I know there are still many more things to come. Yes sir.
Yeah, crazy. Ndo maana tumekuita hapa. Tuliona talent.
Manze.
Yeah, tukasema hapa man, hii si ya huu msee tu kukua tu anaimba kwa shower, man. Wacha wasee watambue hii talent.
Manze.
Yeah, so your first ever stage yenye uliingia ilikuwa gani?
Stage.
Kuperform sasa.
Wow.
Ama ulikuwa music festival?
Hizo nilikuwa. Mi sinakwambia hata huko high school nilikuwa nafanya madrama. So nilikuwa naimba imba, but yenye ilinibamba ni ya Coke Studio. Kuna ingine nilipigaga ya Coke Studio nikiwa Eldoret. Ile ilikuwa crazy. Wow.
Which year is this?
Wow. I guess ilikuwa 2022 hapo.
Yeah.
Wow. Ilikuwa like kwanza nilikatendreziaga Bensoul.
Hii ngori, man.
Ilikuwa Yani ilikuwa tu fiti. Hao watu walikuwa wamenitambua. Wakanipea ma prizes zingine ngori ngori, ma headphones, mabandana. Na like ilikuwa tu, ilieka tu music yangu Nikaona, kumbe naweza fanya hii kitu.
Ilikuweka kwa level ingine.
Sa hiyo Coke Studio, nakumbuka huyo MC anaitwaga MC Monique, ni yeye ndo aliniplugigi hapo. Sitaisahau hiyo, ndio niseme, zimefanya zingine, kuna ya Mdundo, nimefanya Mdundo. But hiyo Coke Studio, ile ilikuwa crazy.
Speaking of Mdundo, where did Mdundo go?
It's still there.
I think Mdundo iko.
Bado iko, bado watu download masongs hata huko.
Yeah, ina grow.
Get music at mdundo.com.
Walai.
Mdundo.com, man.
Sikia hiyo kitu siku hizi sisikii kwa mangoma zikianza.
Si unajua siku hizi kuna platforms ka ni Boomplay imekaa.
Boomplay.
Kuna kwanza Spotify ndo
Spotify.
Imeharibu kila kitu.
Sijui imeharibu, imejenga, but Spotify imecome through. Kuna Apple Music.
Apple, wow.
So kuna maplatform mob, man.
Mingi sana.
I see.
Yeah, so that's your first ever stage.
Hiyo ndo
Unakumbuka ngoma ya kwanza uliyoiandika?
Ngoma ya kwanza.
Na hiyo ngoma ilikukujia aje? Ka ndoto ama?
Wow. Ngoma kwanza, ngoma za kwanza nilikuwa naandika. Hey, hizo ngoma zilikuwa tu, nilikuwa na group, nilikuwa na mbogi, ilikuwa inaitwa Tequila. Sasa nikiwa
Tequila juu mlikuwa mnateka madema.
Tequila, unajua tequila inakuwaga a drink, by the way. Tequila ji tunateka madem. Wow, ngori.
Yeah. The creative mind at work.
Manze, So tequila ilikuwa pombe. Sa ilikuwaga pombe expensive. Sa ilikuwa group ya watu wa high school. Sa mi ndo nilikuwa kwa hiyo group, tulikuwa na around three guys. Hapo ndo nakumbuka niliandika song zangu za kwanza. Lyrics zangu. Na zilikuwa ngori. Si sana, lakini si sana sahi, but hiyo time ilikuwa ina
Hebu tuchapie bar moja.
Ilikuwa fire, si fire.
Uko fiti, dunga hiyo mini. Umeweza, ka Opera Mini.
By the time Opera Mini ilikuwa nini, yeah.
Ati una mada, tuende kwenye koti, ana hug sana. Buda, ye ni haga.
Ngori.
Ilikuwa kitu kama hiyo. Sema buda, sema TikTok, TikTok. Alafu hiyo time tulikuwa tunapenda beret. So nasema dunga beret kwenye dreadlocks. Mpe timing kwenye wall clock.
Hiyo time Hiyo experience ya high school ya beret, hiyo shati ya scout, man, ilikuwa ngori.
Scout.
Nyi mlikuwa na crew mkiwa high school, ama nyi mlikuwa tu wale watu wa juu? Mi nilikuwa na dance crew, bro.
Dance crew.
Yeah, man.
Kwanza
Nilikuwa na banjuka mbaya. Alafu tulikuwa na hizo ma beef. So kulikuwa na, mi nilikuwa form 4 South na hii ingine ilikuwa form 4 West. So kuna hiyo beef within shule, man. Ni dance crew gani ni ngori.
Ngori.
Bro, ka hukuwahi fanya hizo vitu high school, wewe hukusoma. Wewe rudi high school.
Sikusoma,
Rudi CBC.
Wewe hukusoma, wewe rudi, wewe
Kusoma ni kuexperience high school.
Wewe rudi high school, bro. Wewe rudi. Timo, wewe ulikuwa na?
Ah, si, mi siko kwa
Wewe pia ulikuwa na group, walai.
Tulikuwa na magroup pia mingi za vitu mingi, hata si music pekee na dance.
Juu si tukiwa high school ndo dancehall ilikuwa imecome up, man. Vibes, mavado, mariddim. Hiyo ndo time mariddim zilikuwa mariddim. Mi sijui siku hizi wasee husikia nini high school, but mi naye najua nilienjoy high school experience yangu, siwezi kataa, man.
Wow, ile
Riddim ilikuwa massive.
Hadi riddim za sahi si deadly ka za kitambo.
Za kitambo zilikuwa
Mi naweza sema hivyo. Za kitambo, wow.
Entertainment hiyo, nyi mlikuwa mnasikia mangoma gani? Ama nyi pia bado mlikuwa hiyo transition ya riddims?
Si ilikuwa mariddim na gengetone. Sasa si ndio
Gengetone, yeah. Hiyo ndio sa mbogi ya gengetone.
Piga goti.
Mfano wa domo basi.
kina Ethic.
Wow, uko tu.
Ah, ushailamba. Lolo, lamba. But ni crazy, man. So unacheki vitu kama inakuonyesha tu pia hiyo era ya music. Sa hiyo wasee tena wasikii riddims as such.
Watu hawasikii riddims.
Tukaingia Afrobeats.
Afrobeats.
Afrobeats pia ndo hiyo nini ikacome. Inaitwaje? Gengetone. After gengetone wasee wakaingia amapiano.
Amapiano.
Amapiano pia sahii kuna nini imeingia, three step, sijui Afro house. We don't know what will be next, man.
Yeah. For sure, we don't know. Hakuna mtu anajuaga kitu itakuwa next. So you just have to be prepared. But mi naonaga Afrobeats ya Kenya inaenda kuja kutake the place kwa music industry. Unajua, Afro ni tamu, by the way. Si ka dancehall. Hata unaona venye watu wanafanya dancehall Kenya, sidhani ka itaifikisha Kenya to the next step. Afro inakupeleka. Jua tukiona dancehall ati umejua dancehall imetoka Jamaica, but hata ukiona collaboration between Jamaica and US ama Jamaica and Europe ni kiasi sana compared to West Africa and Europe, compared to Nigeria and Europe. Juu ukiona tu Nigeria peke yake, wasanii wenye wamepiga collabo Europe wako more than 100. Unaweza wacount Tems, Wizkid, Davido, all of them, akina Mayokun, all of them. But ukienda Jamaica si wengi sana wako, hata hawapiti 50 labda, sija research, but
I feel ni juu nini pia wako na numbers Nigeria, man.
Nigeria.
Ah, wale watu wako wengi bana, over 200 million.
Population yao wase ni wazimu. Population yao ni wazimu.
Na wako all over the world.
So se kama ni kupush ngoma, bro,
Na wako all over the world.
Wana wata
trust me, itasonga. Itasonga. Si tuko 40 million, man. Those guys are like five times,
What we are.
Crazy, crazy, crazy.
man. So unacheki pia kuna hiyo gap, and then au ngoma zao, wanapenda ngoma zao and they have a tune ama ni a tone ama whichever.
Ngoma zao, true.
Sisi bado hatujui kama
Hatuna.
Hatujui walai.
tuko gengetone, tuko sijui wapi.
Atu urban tone.
We still don't know, man.
But mi naona Afrobeat ita take over. Juu hata vitu zenye akina Watendawili wanaimbaga inakaga ni kama ni afro soul, afrobeats.
But they wase uimba nini, man? Watendawili, man, hawa wase mi nawapenda to the world, to the moon and back, man.
Manze, manze.
Hawa wase naye hawatainitoka roho.
Oh.
Juu ukiangalia hiyo walikam nayo na kitu yenye wanadu pia na Kodong Klan ni crazy.
Ni crazy.
Ni massive, man. Mi sijai enjoy live music until last year vile sasa Kodong Klan ilikam, Costa kakam na Fisherman's Experience, kukakuwa na hiyo Vibe Fest, man.
Nafisha wow.
It's just live music yenye unaenda tu hapo na una appreciate, man.
Una appreciate, true.
Yeah.
Unaona effort wana make. By that hata mi nani huyo au Watendawili washaini post.
Crazy. Bro, ase ni supportive, by the way.
Watendawili.
Onyach na Uaya.
Na Uaya. Kwanza Uaya.
Sana sana Uaya. Hey, Uaya, man, we post to anything yenye ina involve Watendawili nini, atarepost, atafanya nini.
Yeah. Post. Hata kupost.
Bro, ase ni wangori, man. We love them, man. Yeah.
Mi Uaya ashaini post nikifanya cover yake ya Mora. Na hata si mbali sana. Ni this year ikianza anza. Na mtu anaitwa We Are Nubia wameimba Dalili ya Mvua.
Yeah, au pia walikurepost. Juu niliona ukifanya hiyo nini ya Dalili ya Mvua pia.
Hadi wanakuwaga wameweka comment IG yangu. Mpaka leo utaona tu comment ya We Are Nubia hapo. Walitoa comment ingine ngori.
Crazy, man.
Inanipushigi forward mpaka leo.
Yeah, ngori, man. So umeingia music when sasa ndo journey yako ilianza, unaweza sema ilianza kukua on an upward trajectory?
Niseme last year but one. 2023, right?
Yeah.
Sasa nikipata my first gig pale Choma Fest ya Kisumu, ili open ways for a lot of things. Hapo ndo sasa ilinifanya nikaanza kujua music vizuri, kuingia industry ya Kisumu vizuri, kunoa a lot of people wenye wanaweza ni connect. Juu through Choma Music nilijua wase kadhaa, wase walini motivate na pia walinipea go ahead. Na pia wakanisaidia kujibuild kama artist. Sa hapo ndo niseme nilianza kwenda commercial. Mpaka nikaanza kutoa mangoma nini nini nini. By the imekuwa experience fiti juu mpaka hadi sahii naweza sema niko na Spotify account. Unajua wasanii wengi hawana Spotify account.
Hawajui hata Spotify account ni nini, man.
Hawajui hata venye unaunda. Hawajui. But hadi sahii like kuanzia tu 2023 vitu zilianza tu kusonga, ndio hadi nikanunua gita yangu.
Yeah.
So
So guitar umekuwa ukianza kuplay since 2023?
zi 2024 December.
Walai. Till
Learning from scratch ama you had the skills but you
I learned from scratch.
from that 2024?
Yes, December through YouTube.
Bro, YouTube imeokoa vitu mob, man.
Kabisa. That's a school.
But that takes a lot of dedication, man. Ulikuwa unakaa aje una
Yes. Nilikuwa nakaga tu. Kwanza ilikuwa nakwambia ilikuwa crazy. Juu mimi nilikuwa naamka 4 asubuhi. Hizo ni my first one week. Sasa my first one week kubuy guitar sasa na practice from scratch na YouTube.
Yeah.
First one week nilikuwa naamka around niseme 4 kila siku, 4 asubuhi, 4 asubuhi. Na practice bado sielewi kitu. 2 weeks ikapita bado vitu hazisongi. But after 2 months hivi, niseme after one month, 1.5 months, ndo nikaanza kuona progress. Ah, kumbe naweza cheza. Si ilikuwa hivyo. Siwezi sema ni ngumu sana. Kuna the best tutor anaitwa Teacher Andy. Kuna mtu anaitwa Andy Guitar hapo YouTube.
YouTube Andy Guitar.
Yeye ndo the best teacher. Ukitaka enda tu hapo kwa Andy Guitar utajifunza. But I'm still learning, bado kuna vitu mingi bado naongeza day by day.
Hata mi man, hii mwaka nataka at least nijue kucheza instrument ka moja.
Instrument Moja.
Timo, acha kuniangalia. Journey ya DJ iko, man. Sija give up bana. Huyu msee ananiangalia nika Timo, mbona uko worried, bro?
Ah.
Journey ya DJ bado hiyo.
I'm so worried. You know, we were supposed to have an event on March.
On March. March ndo hii bana. March bado huwezi jua. March.
Okay.
Kwani how many leo ni?
Leo ni date 11th.
On the date of recording 11th. Yeah, bado tuko na time, man. We still have like 19 days. Kitu yenye lazima ujue na uacknowledge, mi ni msee msharp. Kushika vitu naenda shika. Yeah. Plus kama ni music, kama ni hiyo alikuwa anatuambia wordplay na tone play.
Wordplay na tone play.
Hizo mangoma already. Mi nikisikia ngoma na kwa kichwa yangu mi imagine tu ngoma gani inaweza ingia next.
Inaweza sync nayo.
Plus nimesikia a lot of mixes, so at least najua vile naweza cheza cheza hapa na pale.
Aha. Unajua venye zinaenda. Oh, nice.
So msijali man.
Nice.
DJ lazima nikuwe DJ.
Okay.
Skaking lazima.
Evidence iko kwa karatasi.
Yeah, skaking lazima tu nini hapo hivyo. Yeah, so ni crazy. Wewe unajua kucheza instrument gani juu sasa ulikuwa unanicheka?
Huh?
Oh, ndo unajua kucheza nini?
Is firimbi considered an instrument?
Na nilikuwa najua unataka kusema firimbi. I knew it.
Firimbi kendo ya.
Nilijua huyu msee alikuwa anataka kusema firimbi. Usikuwe kama Shadi mwenye aliingia akaona gitaa akasema hebu leta hiyo
Wow.
Hebu leta.
gitaa. Leo nionyesha hawa watu unajua
Ati
Ile venye wow.
kucheza gitaa.
Si nilikuwa na wachocha tu.
Ah, Shadi, wewe instrument gani unajua kucheza?
Unajua tu FL Studio.
Hapo naye ni mgori by the way.
Crazy.
Mse anaweza create beats, ni mse mgori sana.
Wow.
Yeah, so umeingia guitar and then na love kitu unadu na guitar by the way.
Oh, thank you, thank you.
Kurap na una play guitar, mi hiyo ni kitu new by the way. Ama sijui ni mi ndo siko exposed, but sijaiona.
Hakuna mtu anafanya.
Mi sijaiona to be honest.
Hakuna.
Juu ukiona kitu watendawili wanafanya, wanaimba.
Wanaimba. Hakuna.
But rapping with a guitar, bro, mse ni mgori man.
No, that's being creative.
Hiyo sasa ndo kukuwa creative. Ulikaa aje ukafikiria man, me instead of kuimba let me rap with the guitar?
Mi nilikuwa rapper. Mi nilikuwa rapper. Mi kwanza ma freestyle nini Oh, mimi ni rapper.
Wacha kusema ulikuwa, sema wewe ni. Wanaweza sahau akina Toxic.
Sa mabeat mi ukiweza nipea beat mi nitakuchafulia mbaya. But sasa nilimeet some friends. Mmoja anaitwa Costitian. Anakuwaga na studio huko Magmante Sounds iko jiji. Sa hiyo ndo nilimpatana naye. Hapo ndo sasa unaona venye nilianza kupenda live hivi. Hiyo ndo tulikuwa tunafanya live, ni alikuwa ananichezea. Sasa mimi sikuwa nacheza, ni alikuwa ananichezea. Anacheza, anacheza, anacheza. Sa venye alikuwa Nairobi sasa tukakuwa so distant.
Yes.
Sasa mi nilikuwa naweza kupata show hapa town, mtu ananiambia kuja, kuja show, lakini lazima ningetafuta guitarist mtu ako Kisumu. Ikanisumbuaga sana. Nikasema mi ni rapper na nikitaka kurap. Juu mi sasa nilikuwa nimeingia ile point yenye mi siwezi taka kurap na beat. Mi nataka nifanye live music. Nikasema sasa nijifunze guitar. Hapo ndio ni hapo, mi ni rapper by profession but guitarist by passion.
Kali. Sikia, rapper by profession, guitarist by Passion.
Passion.
Yeah, man. So umeanza kucheza music, ni ngoma gani ya kwanza ulitoa? Yenye kwako ulikuwa unasema juu umework, umenishow umework na wasee kina Shy Boy, kina nani. Mi so far nimesikia Washerati, Washerati ni kali.
Usherati ni kali.
Yeah.
Big up Lenti Beats manze. Hiyo lazima Lenti atasikia hiyo.
What was the idea behind Washerati kwanza?
Hiyo Usherati ilikuwa huo producer alikuwa ametengeneza hiyo beat ya Kikost. Hiyo shera. So hiyo day akaniita tu studio. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Rafiki. Akaniambia, Fiddie, niko na beat ingine hapa, nataka ukuje ubump. Ndio tukatoa hiyo shera. Rafiki aliimba hiyo part ya shera. Sasa mi part yangu Ilikuwa sisi ni washerati. Sana ilikuwa perspective yangu kwa hiyo ngoma, nilikuwa naimba kama Msherati.
msherati.
Kwanza Benten. Wenye wanajua Sheng wataelewa Benten. Benten ni nani? Kama Benten. Juu nasemaga dogodogo toka tene siuzitoka. Gwethe toka Monday different inshallah, wababa wa mamas maziwa maziwa, shera wababa wa mamas mado mado, tuzitoke. Hiyo ndio ilikuwa perspective yangu kama Benten kwa hiyo ngoma, but all in all hiyo ngoma ilikuwa crazy.
Hiyo ngoma ni crazy.
Sa hiyo shera I think ni the third song yenye nilitoa. After Abracadabra ndio ilikuwa first song.
Abracadabra pia ni kali, nilisikia, yeah.
Hiyo sasa ndio huyo mori wangu mwenye tulishoot naye mwenye tulimba naye Abracadabra. First encounter alikuwa anataka kunivuruga, I swear.
Walai.
Nimejua
Mlikutana wapi kwa?
Tulikutana
Kwani mlikutana chuo ama?
Tunashindwa.
Kwa klabu. Tulipatana kwa klabu. Na alikuwa na madredi, matatu, nini nini. Alikuwa anaitwa Prince Alano. Namuuliza, Alano rada kwa, mbona unataka kunipiga? Kwanza nilikuwa na maboys. Nakwambia mimi napenda kuchill na maboys. Ati ai we kwani unaniangalia angalia aje? Nashindwa, ai bro, mimi nakuangalia aje tena? Karibu anivuruge, ashanishika shati. Kawambia iza. Ndio baadaye tunakuja tunapatana. Aliniona nikifreestyle mahali. Tukakuwa marafiki kwanza, lakini sijaimchapia hiyo story juu hiyo time alikuwa
Zilikuwa zimenice.
Kiasi. Sijaimkumbusha manzi. Unajua wewe ulikuwa unatakaga kunipiga siku moja. But hiyo first encounter na yeye manzi, ndio maana hadi nadhani ya Abracadabra ilikuwa kali.
Mtu anaitwa Iano.
Ilikuwa ngori. Alano.
Alano. Anafaa itwa Toxic Alano.
Ni mdeadly.
Ati Toxic Alano.
Toxic Alano.
Yeah, so hiyo vile ulipatana na Alano, we kwanza verse yako uliandika aje? Verse zako zi come to off the unasikia beat kwanza ndo unaandika ama unaandika ndo una incorporate kwa beat?
Mi kuna maisa nasikianga beat ndo naandika. Kuna time siandiki, naenda tu kwa booth naimba. Kuna time pia naandika bila beat. Venye saa niko na gitaa hivi, unajua gitaa saa ni ka beat yangu.
Yeah, true.
Sa mi naweza andika tu ngoma bila beat. Mi bora tu niandike tu lines 50. 50 lines, najua venye nitaziincorporate mahali. Ama
But in your head time unaandika already unajua hii ngoma inaweza kuwa kali na beat kaa hii ama unafanya aje? Ama wewe unaandika tu?
Mi naandika juu tayari unajua tayari we kama msanii uko na type yako, uko na style yako. Hata uandike line aje, utaitoa na style yako. Sasa the moment uko na style, we andika tu hizo lines. Andika hata lines 100. Unaona hizo lines zako 100, unaweza zigawa into lines 60 60. Sasa hizo sasa ndio zinaitwaga bars. Na zigawa into bars 60 60. Ukishazigawa hivyo, una cross mara mbili, ngoma mbili. Moja unaweza toa ikuwe drill, moja unaweza toa ikuwe dancehall.
Kali. Kali, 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 kali. So wewe unaweza jiconsider ni genre gani ya music unafanya? Weka Fiddie.
So unajua mi ni the first, mi ni the first rapper.
Fiddie.
Tuko wawili by the way. Niliona kuna rapper mwingine TZ bado anarapigi na gitaa.
Na gitaa, yeah.
But mi niko short kwa wawili tu hii dunia mzima. East Africa mzima.
Hata Afrika mzima, bro.
Hata Afrika mzima. Hakuna rapper na anajua.
Hakuna mtu anajua kitu Yeah.
So mi naweza sema ni rap with a fusion of guitar. Ama kuna watu wananiambiaga ngoma zangu zinakaa soul, afro soul, but mi nasemaga tu ni rap with a fusion of guitar.
Yeah, napenda vile una work with rap na bado una work na hii, na ikifika point yenye tunamaliza definitely utawapea kionjo of your work.
Manze. Manze.
Yeah, so ulisema pia nimesikia ngoma yako umework na Shyboy. Shyboy, hiyo ngoma inaitwaje?
Inaitwa Abracadabra.
Abracadabra. Yenye pia sasa tena Alano pia alikuwa kwa hiyo ngoma.
Hiyo sasa.
Yeah, so Shyboy mlimpata aje ndo akaingia mix ya ngoma?
Crazy. Shyboy unajua yeye alikuwa mjini. Yes, alirecord tu verse yake akiwa jiji.
Oh, akawatumia. So ni huyu producer ndo aliwa.
Ndiye alitulink.
Hey.
Lakini Alano na Shyboy walikuwa mbogi moja. And sa Alano ndiye alikuwa through pass wangu kwa Shyboy.
Yeah, true. So kuna hiyo, and then so kuna hii story yenye to me man nilifind nika ni uchungu juu nikiingia page yako nikikuuliza work yako man, nilikuwa naona bro hauna kazi yenye umepost juu hao maproducer walizichukua
Wakaeka kwa ma-accounts zao.
kwa accounts zao ka zao. Yeah, man.
Kitambo sikuwaga na YouTube channel, bado sikuwa professional. So hiyo ndo kitu iliniumizaga. Juu if I had like a YouTube channel 4 years ago ama 3 years ago, right now ningekuwa mbali sana. Mbali sana. Juu mi hadi unaona mzazi William Tuva? Nishaipatana na mzazi William Tuva. Akanipima hadi. Tulienda challenge fulani nikaroga, nikakuwa the best. Akanipima, manze kijana we ni mngori. Ndio hiyo story mimi yenyewe nakusponsor. Mimi nataka nikuangushie ngoma na vida. Twende kwa tent uchukue namba yangu. Enda rudi huko nyuma uchukue namba yangu. Na maji ilikuwa mbele ya Mbogi. Saa watu wanasema tu.
Watu wamebambika, wanasema huyu msee ameomoka, man.
Watu wanasema tu, ameshaomoka hivyo.
Huyu ameishia.
Manze nilichukua namba yake hapo. Nilimpigia manze, hajai jibu mpaka leo. Sasa ndo maana nasema ninge
Huu William Tuva bana, unafanya mbaya. By the way, kuna wasee wengi wana complaining about huyo msee.
Walai.
But unajua bado labda ni nature yake.
Wasee wengi hucomplain. Ni the same thing tu yenye pia nani alikuwa anafanya. Na naona ni kaa siku hizi inamhaunt.
Nani?
DJ Pinye.
Oh.
Unaona hiyo time yenye alikuwa NTV The Beat, bro. Wasanii wengi walililia huyo msee, man. Juu ulikuwa unampelekea CD achezi. Unacheki? Na it's the same thing yenye huyu msee wa Mseto Easter. Hata hiyo Mseto bado inakuaga hiyo Easter.
Iko, iko.
Iko.
But though haina ile nini ka ya kitambo.
Ah, man. Haina impact. But William Tuva, man, a promise is a debt, buda.
Manze. Lakini bado umejua labda naona ni nature yake. Umejua pia huwezi saidia kila mtu. Pia
But huu hukwenda kumuomba help.
But huwezi danganya kila mtu pia.
Unajua hii ni different. Huu kwenda kwake ati wewe mimi niandikie tu ngoma, nirekodie tu ngoma moja, sijui nini sponsor. Ni yeye amesema.
Alisema manze.
Unacheki.
Ai, ai, ai.
Hiyo ni that's different. Ingekuwa wewe ndo umeenda ukainsist ati nisaidie namba, man. Mimi naona mimi ni mgori naweza fika. Hiyo ni different. But anyway, ilifanyika ikafanyika. Kama ataona hiyo promise yake ni sawa, asipoona pia tutasonga.
Ai, hata Tutasonga manze, lazima. Lazima tusonge. So ni hivyo tu. Niseme 3 years ago ningekuwa na YouTube channel. Hata YouTube channel yangu nimefungua last week by the way.
Last week?
Si hata niseme wa. Hata iko 1 week old.
Ngori.
Ndio maana nikaanza na shorts. So unajua nikianza sasa, hata ni rafiki yangu alinipigia akaniambia, Fiddie manze, mbona hii effort unaekaga IG, mbona usiweke YouTube, mbona hujai? Ndio sasa nikaona, but juu ya hiyo story, yeah, ni kama naanza kudrop vitu soon.
Bro, drop, man.
Juu mimi mwenyewe naweza jiundia beats. Sasa achana na mashort, sasa videos. Soon, very soon. Unaona juu hiyo story hii mwezi ikiisha, mtege track yangu track zangu ngapi?
Mbili.
Vile inafaa.
Yeah, man, vile inafaa. Juu mi I feel like umse leo ni tuko spoken word, bro.
Yeza.
Yeah, so bro, mi uko na talent, mi siwezi kudanganya, man. Kitu unadu hii fusion yenye unadu ya rap na guitar itakupeleka mbali.
Thank you. Thank you, manze.
I think si ati kwa ubaya uko na YouTube channel, uko na Spotify. For me I feel like it's part of the journey.
Yeah.
Ulikuwa unajiivisha ndo uive sasa. Sasa umeiva. The world is ready for you, bud.
Yeah.
Sasa ni it is yours to conquer. We leta matrack. Mimi najua wase wengi wata appreciate, man.
Mbaya, mbaya.
Yeah, so sahi so far uko na matracks in mind zenye umenini tu zako sasa.
Wa. Niko na matracks mingi. Ndio maana mi hata ni mse nikiamua sasa nataka kuanza kuangusha matracks.
Utazitoa. Unaweza sema kwa book yako uko na matrack kaa ngapi zenye ziko tu?
More than 500.
Wallahi.
I swear. More than 500.
Ngori.
Serious.
Ngori. Ngori, man. Then we are not ready, man.
We ain't ready.
Umse akianza kudrop, man, itakuwa hatari. Na I think tukimalizia This is the right time.
Then this is the right time. Hata the YouTube channel imekuja tu at the right time.
At the right time, man.
For real.
Yeah.
Wallahi.
500 na
More than, si hata 500, more than 500.
Na hizo kolabo zenye umefanya na ase zenye ziko nje ni kaa ngapi?
Ziko kama 12.
12. Ah, hiyo ni kidogo.
Na bado kuna zingine unreleased. Zingine bado ka 20, zingine nimepiga tu na wasee but producer hajai nitumia. Na sasa kuna zingine zenye mi huandika lakini sijawahi.
Mbona producer sikutumia? Ngori Wanadai do.
Pesa, pesa.
Hey, ngori. Ngori. Lakini maproducer wengine, mi I feel like vitu ka ngoma, instead of kukazia msee atoe do, at the end of the day when umeproduce beats, wacha ikue in terms of royalties.
True.
Hata kaa ni 50-50, unasema tukirelease ngoma, man, Chwani chwani yenye imetoka ina make sense.
50. Chwani chwani. True.
Juu unaweza kuwa una hold on to ngoma ingine yenye ni kali juu tu unasema msanii haja kulipa.
Kali.
Na mnaweza elewana, man, mnaweza elewana vibaya sana. Yeah, I think hiyo ni nini juu ya hiyo story. Kuna msanii producer fulani, wacha nimpigie, I hope ata nini. Sijui kwa ushaimsikia. Ushaisikia Crazy Monkey?
Crazy, wow. Crazy Monkey hadi nimeongea na yeye. Lakini bei yake alikuwa ananiambia pesa zingine.
Ya, si juu anasema amefika. Wacha nimpigie nisikie anasemaje. Hope atashika.
Wow.
Crazy ni mngori.
Ni mngori.
Crazy ni mngori. Ongea na Crazy.
Na hii talent yenye uko nayo, man, huyu msee akipatana na Crazy. We Crazy.
Mnaweza ua.
Fam, ni aje?
Ni aje, bro?
Nimetulia, labda nyinyi.
Uko fiti? Uko stu ama uko wapi?
Niko site fulani hapa nafanya ujenzi zingine.
Oh, contractor. Vile inafaa. So uko kwanza tuna record, uko live kwa pod.
Yes.
Kuna msanii fulani nilipatana na yeye.
Yes.
Mgori anaitwa Fiddie. Fiddie ni jama fulani anapiga fusion ya rap na anacheza gitaa.
Amazing, amazing.
Amazing. So nilikuwa nafikiria, man, I feel like mkipatana we na yeye na mi na foresee kitu ingine ngori sana.
Yeah, si unaweza arrange tu tuone vile tunapatana.
Ah, noma noma. Acha ndamlink up, ama hata tukipata time utaniambia unaweza kuwa free when studio and then ndakam na yeye.
Haina issue bro, ndakuja ndakwambia hii wiki ikifika ndakuwa kwa site sana.
No.
Naona nikaa naweza wrap up leo ama kesho.
Ah, sawa. Wewe utanishow tu, haina shida, man.
Sawa, nashukuru sana bro.
Bro, shukran, man.
Thank you so much.
Ah.
Yeza.
Yeah, I think iko sawa, man. Crazy ni mse, Crazy naye ni mdope, man. Na I feel like yeye pia akiona kitu unadu bana. Wewe nyungojeni track ingine moto hapo nje.
Ingine mwecheche.
Yeah. So for me hiyo ndo kitu I think his space is all about. Tukipata mse anaweza fanya kitu kali. If we can connect in any way, man, na Kisumu industry ya Kisumu pia igrow, it will be the better for us.
True.
Yeah. Juu mi kuna nani anaitwaje? Spita 99, unamjua?
Ze.
Kuna mse anajua Spita 99 hapa hivi? Ni rapa pia, ni rapa pia mwingine mngori, anatoka Kisumu, but siku hizi naona amejali ako Nairobi.
Anakaa rapper.
Hiyo kitu hiyo ni hard sana ati ndo msee we make it lazima uende
Atoke lazima.
Lazima ukuwe jiji.
nje. Yeah, inani hurt, man. Juu si pia huku ndo tuko na raw talent. And most of these artists ni wenye wanatoka huko.
Yeah, true.
Yeah, ona akina Okelo Max, akina Costa, akina nani. Bro, ina hurt, man. But at the end of the day, pia wenye wametoka. Okay, fine, mnaweza sema nyuma ilikuwa mbaya. But mnafanya nini ndo hawa wasanii wengine wasipitie hii kitu yenye mlipitia?
True. Wanafaa waangalie at the end of the day. Juu nakwambia unaona talents ziko huku. Talents mi najua hazikuwagi jiji manze. Talents hata ukiona ball, niseme tu for example hata football. Ukitaka football kali, yani ingia tu hapa Kisumu. Ingia tu hapa ghetto Kisumu. Utapata kijana mngori.
Obunga, enda tu hapo Ubunga, bro.
Kushinda wale watu wenye wako huko Sharks, lakini ni juu tu hawajaonekana. Sa iko all round. Hadi boxing. Kuboxing kuna kwanza naona
Majembe bana, Majembe ametoka Kisumu, anaenda
ametoka Bazu manze.
Tumekuwa tukimwangalia tu hapa Manyata.
bana, aenda pigane na Mbavu, sijui ule Mbavu naye pia ule atapigwa.
Ati anataka mbavu. Nani ampe mbavu?
Ule atakuwa destroyed.
Destroyed, manze.
Ule atakuwa destroyed mbaya. Yeah, man. To me I feel like Nairobi iko saturated, man.
Sana.
Mbona tusigrow huko?
But labda in the coming years kitu itachange. Lazima kutakuwa na change.
Bro, lazima ichange, man.
I hope so and I believe so.
Lazima ichange through platforms.
Hii conversation ni part of the change.
Yes, ndo nasema through platforms ka hizi at least tuna make wasee aware. Nani alaijua Kisumu kutakuwa na mapodcast?
True.
Manze jo, no one saw it coming.
Wow.
Up to now kuna watu random nilikwambia kuna podcast fulani hapa inaitwa Ideal Corner Podcast Kisumu, wanashangaa, Kisumu, Kisumu siku hizi kuna podcast.
Hii Kisumu, yeah, as in people bro. Yeah, as in wasee hushtuka tu like hizi ni vitu zina happen ama ni nini.
Crazy.
But lazima to make sure tumechange hii industry, man.
True. And by the way, mna change. Like you are putting in a lot. You are putting in a lot in what you are doing.
Nyi ndo bado nyi pia ndo the change, juu naona venye mna help kugrow ase, venye nyi pia mnajibrand, venye mnapanga kazi yenu. It's big up, manze.
Manze, It's commendable bana.
Hiyo ndio nini ya change.
Mna feel ni kaa umsendo tungemuhost episode 100.
Kabisa, by the way. Tuende na yeye nini?
Yeah, man, tukiitia 100 mark. I feel like tukiita 100 mark, man, hiyo lazima ikuwe episode special.
Yeah, hiyo lazima ikuwe outdoor.
Kama tutatafuta maguests ka wote wenye tulihost just to appreciate the journey na sisi, it will be nice, man.
Yes, manze.
It will be nice. Na kama ni kutafuta hata Duke tupate, tupange kitu ingine tu hata kadogo. I feel like to me tunaona it's all about sisi kuonyesha Kisumu hizi vitu zina happen.
Ziko.
In my mind na picture episode 100 ikuwe ni kama tu ni gig fulani, artists wamekam, si tunapiga session hapo hivo. It will be nice.
Nice.
Mi naweza appreciate kitu kaa hiyo ikihappen, but ni vitu tutaplan. Wenye wataingia box sawa, wenye wataona pia ni ngori, wenye wanataka cash at hand, man, si hatuna hiyo cash at hand.
Man.
Si pia tunajaribu tu kumake sure Kisumu imeonekana kwa map.
Na Kisumu, trust me, Kisumu tutaonekana kwa map. One of these fine, hata ni this year. This year.
Sema this is our year, man.
This is our year.
This is our year. Yeah, so Fiddie, we appreciate you for your time, man.
Oh, thank you, manze.
Yeah, so ka unaweza ambia wasee mafans wako nini hapo nje? What should they expect apart from hizo ma track mbili?
You just expect a lot from Fiddie. Just expect the best from Fiddie. I've told you that Fiddie is just an artist on a journey. I'm just an artist on a journey working to reach to the top, working to go to the top, working to go higher. So just wait for me. I've told you some tracks, and you always see, I always keep you posted there. Every day up IG, YouTube, you always see me. So this coming month, this coming days, there are a lot, there are a lot. So you just stay connected, just stay intact, just stay at Fiddie, and you'll find a lot of good things, a lot of better things. Yeah.
Timo, any question, any comment to Fiddie?
Just continue with the same spirit, man. The spirit ziko juu tangu tuanze hata nini Ah, you are a vibe, man.
Msa ni vibe, man. Msa ni vibe.
Continue with the same.
Manze.
Shadi, any question, any comments?
Will you be learning any instrument other than the guitar?
Yes. When I have money, I'll buy a piano. Yeah.
Ukitaka firimbi kuja nikufunze.
Sawa, insist na hiyo story ya firimbi, man. Unanimada. Hiyo nayo ni ngori.
So unapeana lessons za firimbi pale kwa ndege.
Yeah.
Pale Kondele for free juu ya flyover juu.
Cheki oya. Wase wa firimbi ni watu wa mapiano ndo wanashinda.
Manze,
Wase upiga hiyo kitu vibaya sana.
Yeah. That's an instrument. Nitagoogle. Okay, are you sure that's not an instrument?
But inatumika.
Inatumika.
Firimbi an instrument.
Kwa songs.
It's an instrument. So I know how to play.
Songs, wachana na song za mapiano.
Huh?
Wachana na mapiano.
Na pia Kijaluo pia I think kuna zingine. Kijaluo kuna firimbi ziwekwa, si ndio?
Kuna one or two songs lazima utapata firimbi kwa instrument.
Wachana na hizo, man. Hizo, those are not songs, those are musics.
Manze. Ah.
But ni crazy, man. Yeah, so kwa hii beef ya Toxic Buruklyn Boyz, man, wewe unaionaje since wewe pia ni rapper?
Oh. Wow.
Na unaijiona ukikuwa na beef na msee?
What? Mimi? Mi siwezi kuwa na beef na mse, labda mtu anitrigger.
Hata Alano.
Mtu ani
Ati hata Alano.
Hata Alano, hapo ni
Zi, unaona Alano alikuja tukakuwa mamori.
Mabeshte.
Sana. Sasa
Sasa hizo ndo zinakuanga the most interesting beefs. Beef na beshte yako, unajua ile mnajuana inside out. Hapo sasa ni za ndani.
Manze.
Umesikia Hit Them Up ya Tupac? Unaona venye alipiga Biggie?
Alimpiga.
Juu anamjua kwa undani.
Kwanza anaanzanga na ile "So I fucked your bitch," man.
Bana though.
Crazy.
Wow, anasema venye alikuwa na cha Diddy analala kwa floor.
Bana.
Wow, crazy.
Biggie analala. But anyway, crazy, man. Hizo beef zilikuwa hatari, yeah.
But hiyo mimi siwezi kuwa na beef na mtu mpaka mtu, lakini mi pia mtu akinichokoza kona beef, mi siwezi reply, naona tu ni nani. Juu mimi niseme mtu mkubwa mnoma anidiss, mi siwezi reply, manze. Juu hapo nitajikaranga. Mtu kama Madmunga Maska, hata mi niseme sahii ni hit, nikuwe one of the most streamed artist in Kenya, alafu nani Scar ni anidiss, hata siwezi reply.
Utahit.
So huo unaogopa beef ya Scar?
Aya. Juu atakukaranga, obvious. Huo ni mtu amekaa industry 20 years.
Hiyo experience ako nayo yote, mi yenyewe mi ni mngori, nitaenda hapo nirushe bars, but at the end of the day ataniosha tu.
Mamistari, nini, nini. Yeah.
Atatoa zingine tano juu amezoea, mi sijazoea, mi labda ni yangu, nataniosha. Lakini kama si ngori, mngori,
Ngori.
hivo.
Kama ni Toxic Lyrikali.
Yeah, so
Hadi Toxic.
Yeah.
Toxic lakini ni hatari. Ni ile tu alifanya angeweka majembe kama bodyguard wake manze.
Sasa angechukua Mbavu Destroyer.
Ai, lakini Mbavu hapana. Ile Mbavu pia ni bonoko bwana.
Bana, heri majembe. Heri majembe. Bana, Mbavu naye atapigwa.
Ni bonoko bwana.
Mi yake I swear hiyo vita itamali. Hata first round haitaisha.
Mimi bado na bet on Mbavu.
Bana, bro, mimi
Ile jamaa ni
Walai.
nakwambia hiyo huwa hata first round haitaisha.
bonoko bwana.
Kusema tu ukweli. Kuna mtu tu atafinywa smart. Yeah.
Ile jamaa ni kutishia tu watu. Hiyo,
Ni ngori hiyo. So kwa career yako wewe unaona unaweza tamani sana kuwork na nani?
My dream artist ni Wizkid. Huo ndio mtu tu nikilala tu hivi nikiota tu nasema tu, Mungu. Siku tu, yani siku tu nitajipata niko kwa vida hivi ama booth na Wizkid ndio nitajua nime make it. But hata nikijipata na Sauti Sol,
Bado hawatoshi mboga.
But Wizkid siku tu nitafunga macho ama nisikie tu harufu scent yake, nitajua, wakurugenzi hapo nimekafunga.
Yeah, man.
Yeah.
Fiddie, thank you so much, man, for honoring our invite na kutokea.
Yeah.
Tuna appreciate you for your time. Yeah, parting shot. Oh yeah. Timo. Cheki vile asha switch off, man.
Hii yangu acha nijiwekee.
Wachana na story za firimbi, man.
Nangoja, no. Si firimbi.
Usilete
Si firimbi. By the end of tuko March. By the end of April.
Yeah.
Tunataka tusikie mix moja ya nani? Ya DJ Skaking.
Itatokea, man. Hiyo usikupatie hata nishaanza kufikiria natoka hapa na mtu napigia ni P Scratch.
Okay.
Yeah, so usikuwe na wasiwasi.
Hiyo that's my worry. Hiyo nimeweka
Yeah.
Hiyo ndo worry yako, man.
hapa. Fiddie manze. Good job manze.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you sana kwa kutokea.
Hata mi asante.
Thank you so much manze.
Shadi, parting shot.
Kila mtu atafute Fiddie, follow, like, watch the content, comment. Let's show him love manze.
Yeah, Fiddie, wewe parting shot yako itakuwa kutuchezea kanini kamoja hivi.
Manze. Kamoja tu, si ndio?
Yeah, man.
Alafu tukafunge.
Tukafunge, man.
Sasa niweke wapi?
Ni weka pull to. Oh, utakuwa na rap kinini? I think hata hapo tu.
Ama hata
Hata hapa tu.
Iko sawa ati?
Hata hapa tu mko.
Iko poa, iko poa.
Ama tunaweza mpatia mic ingine?
Hata hapa tu iko sawa. Baby, you're pretty from morning, she pretty Friday, you're pretty from Sunday. Pretty Estelle, pretty awesome. Pretty iPhone, pretty password.
Acha nikuweke hiyo mic fiti.
Baby, you're pretty from morning, she pretty Friday, you're pretty from Sunday. Pretty Estelle, pretty awesome. Pretty iPhone. Tumekam na ubaya, mini gazla, top man gangster, headshot afigan bombo kla, tulisnitch juu ya chwani na kwani ujui mtani yetu cartel mi mgazi, ukinipis ni lawama, ukiniplis ni gharama, ukinimes jo kuitanga, ukizitoka inshallah, fine mind me donga, fine mind me donga, fine mind me donga, fine mind me bad mind, onto kwa verse tu vitu si the same tu, huku kuna take tu, ndio maana tuna take turns my nigga, ni Fiddie my nigga, ni noma my nigga, ni crazy my nigga, wao ni ita my nigga for sure. Daily kauna saa kutapata for sure. Kwa street sini bad sini fishy for sure. Big up to a star mini F F F F. Kama ni Fiddie ni genje, kama ni Fiddie ni riski, kama ni Fiddie ni tipsy, panda kangana kwa miki, panda kashifu kamantis, panda kamimi, buda ni Fiddie hatari, budi sijali jiami, buda ni mziki, buda miramjo wakali, buda ni mikali jua, ruka kamziza buruka, ruka kamimi na gunga, doba for sure, mpoa yeni medusu, penda kuruku, penda kushtuku, penda mirise za tichu, penda gafidi for sure, penda kutu, penda mirise za tichu, penda gafidi for sure, penda.
We.
Kali.
Tulipatananga wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi, tulipatananga wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi Patananga wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi tulipatananga wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi wapi hadi. Imeishia hapo mpaka next time bana.
That's Fiddie for you, man. Episode 86, we are out.
Wewe.